Asante sana kiongozi wangu Zubeda Kichawele. Ninakwenda na utaratibu kidogo, ninataka niwaite hapa mbele yenu. Kabla sijaenda mimi nitafunga mkutano ili kila mwanamke aliyekaa kwenye kiti apate cha kuondoka nacho. Hamuwezi kuondoka kama mlivyokuja, mtaondoka mkiwa na utajiri. Niwaambie, niko hapa, wenzangu wako sehemu nyingine wamepumzika, wengine wako sehemu za vacation, wengine wako wapi. Mimi niko mtaa kwa mtaa, sihitaji ulinzi. Wanawake hawa ni walinzi, wanatosha. Nitaongea machache, lakini niwakaribishe viongozi kutoka benki pendwa ambao baada ya kuniona ninakemea mikopo mibaya kwa wanawake walikuja bungeni kuja kuniomba niwe balozi wa mwanamke hodari wa akaunti mama ya Azania Benki ambayo imelenga kuwaondoa wanawake kwenye umaskini kwa riba 1% tu. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimeshapigika na mikopo, niliwakimbilia nikawaambia niko tayari kutembea nchi nzima bila malipo ya mtu yoyote, nikieneza neno la ukombozi kwa wanawake. Kwa heshima na taadhima, naomba mwapigie makofi makubwa. Nimuite kiongozi mkuu manager kutoka Azania Benki, dada Vale na jopo lako, ninawaomba mfike mbele hapa kuongea na wanawake hawa, niwaonyeshe wakafanye nini kwenye biashara, niwape mbinu wafanye nini, na nyie muwe mabalozi wa kuokopa kwenye mitaji yao, wapate mitaji mikubwa, waweze kutembea vifua mbele kama wanawake wenye mafanikio. Kwa heshima na taadhima, DJ, niletee jopo la watu kutoka Azania Benki.
Hongereni sana. Mimi kwa majina naitwa Valentina Chasama kutoka Benki ya Azania. Benki ya Azania ni benki ya Kitanzania ambayo inamilikiwa na mifuko ya jamii. Ni benki ya kila mmoja, kwa sababu kila mmoja kwa namna moja au nyingine anahifadhi fedha zake kwenye mfuko wa jamii. Hongereni sana. Basi nisiwachoshe kwa maneno mengi. Sisi kama Azania, baada ya kutambua fursa zilizopo nchini na kutambua mchango walionao wakina mama na wakina baba, hasa kina mama, tukaona ni fursa gani nzuri tuilete ili iweze kuwakwamua watu kiuchumi. Na kitu ambacho tuliona kinasumbua wakina mama wengi ni gharama za ku maintain, naweza kusema account au mikopo. Kina mama wengi wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana kwenye mikopo. Wengi wamekuwa wakilia, wakimalizwa vitu vyao na hata kuvunja hata ndoa kwa sababu tu ya mikopo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na kiongozi wetu ambaye ni Rais Mama Samia kwa kuibua fursa mbalimbali na kuziagiza benki ziweze kuona ni namna gani tunaweza kufanya kwa kupunguza riba ili basi kina mama au wananchi kwa ujumla waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo sasa sisi kama Azania Benki hivi karibuni tulizindua huduma mbili maalum kwa kina mama au wanawake. Nikisema hivyo haina maana kwamba tunawatenga kina baba. Kina baba wamo humu. Kuna huduma mbalimbali nyingi tu kwa ajili ya watu wote, lakini hii kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na kina mama, ndio maana benki Ije na hizo huduma mbili ambazo zitawasaidia kujikwamua kiuchumi. Moja ya huduma hizo ni kwanza account ya mwanamke hodari, kwa sababu wanawake tunatambua kwamba tuko wapambanaji, hata kuanzia ngazi ya chini kabisa. Mwanamke yuko radhi apambane ili familia yake isilale njaa. Tumesikia shuhuda mbalimbali hapa kwamba mtu wanaume wakipata changamoto kidogo, wengine baadhi yao wanakimbia wanamwacha mama, ndio atakayepambana na familia na watoto. Tunashuhudia nyinyi wenyewe wanawake sasa hivi mabarabarani, yuko sijui na maparachichi yuko na, lakini hii yote ni katika kupata kipato ili aweze kuiinua familia yake. Sambamba na hilo, tukaanzisha mikopo yenye riba nafuu. Nimesikia habari ya hiyo mikopo, sijui kausha damu, sijui nini. Baada ya kuyaona yote hayo, tulikuja na hiyo mikopo hiyo hiyo ya mwanamke hodari, kwamba mwanamke akope lakini aweze kulipa ule mkopo kwa riba nafuu. Hiyo riba tunaoizungumzia hapa ni riba ya 1% kwa mwezi. Imagine unakopeshwa milioni 10 kwa mfano, mwaka mzima hiyo milioni 10 unaizungusha kwenye biashara zako. Mwisho wa mwaka unarudisha hiyo milioni 10 na riba ya 600,000 tu. Unaona kama ni kitu cha utani, lakini ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana Azania Bank muweze kunufaika na hii mikopo. Tunaanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 500. Unaweza ukashangaa milioni 500 ni kwa sababu tuna kategori kada za watu mbalimbali, kwamba kuna wafanyabiashara au wajasiriamali wale wa chini, kuna wakati na kuna wakubwa. Utakopa kulingana na aina ya biashara unayofanya. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana.